Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana tena, tumekutana kupitia nafasi zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye anaitwa ni Twiga wa Saadani National Park. Sasa hivi naona yupo kwenye ubora wake kwelikweli, anafurahia maisha, amejipata, amejitafuta kwa muda mrefu na kashajipata. Kuna video hapa moja ameweza kuposti akiwa anajiangalia kwenye kioo na anajiambia mwenyewe huyo ndo pacha wake. Yaani huyo kwenye kioo ambaye unamuona ni pacha wake. Ukiwa na pacha wako ataendelea siku zote kukuchagua wewe. Ukicheka naye atacheka, ukilia na wewe na yeye atalia pia. Kwa hiyo manake huyo ndo pacha wako. Wewe ni wewe, maisha yako ni wewe mwenyewe. Manake ndo hiyo. Maisha yako inabidi sometime wewe mwenyewe ukae, ujitafakari, ujiangalie. Wanakuambia kwamba maisha ni kama kioo, ukicheka na yenyewe anacheka, ukilia na yenyewe yanalia. Ni kama vile unajitazama kwenye kioo. Kwa hiyo inabidi sometime uweze kujipambania wewe kama wewe, maisha yako uweze kufika. Hamisa amejipambania pasipo kushikwa na mtu mkono. Yeye mwenyewe unaambiwa hata kudate na wanaume ambao ni walikuwa na pesa, kwa mfano kina Majizo mpaka kaza nao kina Diamond Platnumz, yeye mwenyewe kapambana kwa njia zake mwenyewe kuwapata mastaa. Unaambiwa kipindi kile bado yuko ana kishule shule, ameanza kujua na mastaa kama kina sio mastaa, yani tuseme kwa sisi ni mastaa. Majizo kipindi hicho anakutana na Hamisa, unaambiwa kina Hamisa wanaenda club, alafu kipindi hicho Majizo alikuwa bado ni DJ. Kwa hiyo akawa anakutana kule vitu kama vile unajua wanamuelewa DJ. Kwa hiyo Hamisa akawa anajipenyeza penyeza mpaka ajikuta amempata Majizo na akazaa naye. Kwa hiyo akajitafuta toka mwanzo, maisha yake yeye kayatafuta yeye kama yeye kwa nguvu zake mwenyewe pasipo kutegemea mtu yeyote kumwambia bana njoo hapa nikuweke hapa. Baada hapo amekuja kupatana Diamond, akawa mpenzi wake mpaka akafikia hatua wanapata mtoto. Bado hajaishia tu hapo, wakaanza kumcheka, wakaanza kumdharau, wakamwona hana chochote. Amejitafuta tena kwa mara nyingine mpaka tena akajipata. Hadi sasa hivi tunamuona yupo na Kevin Sowax la ambaye ni raia kutokea Togo lakini anaishi zake kule China. Na sasa hivi Hamisa ukiangalia madili yanagongana kila kukicha. Yaani naona simu ni nyingi kweli kweli kila kukicha, kwamba Hamisa njoo huku twende kule. Ameweza kupost video kwenye ni video by the way ya Snapchat, alafu akasema anajichumu yeye mwenyewe kwenye kioo, alafu anasema kwamba bye. Wasi kwamba kaa huyu naye ndo nini sasa jamani hivi, eti jamani ndo nini hiki anachokifanya. Wasi kwamba ukiwa single, kikweli usingo na adhabu nyie. Huyu dada kuwa single unamfanya akili yake isiwe sawa. Bwana sasa single tena kiaje wakati tunajua ana mpenzi wake. Dada ana mpenzi wake, sema mpenzi wake ndo yuko mbali. Kwa hiyo hata kama atakuwa ni kumkumbuka, amemkumbuka, lakini yeye anajiangalia kwamba hayo maisha ambayo anaishi ni yeye mwenyewe kama yeye. Yaani yeye ndo kaamka, kaamua kusema kwamba sasa hivi bana mimi nimechoka kuishi maisha haya. Ninawezaje kufika mbali zaidi? Unajua maisha haya ni kuamua sometime. Yaani maisha ni kuamua wewe mwenyewe. Kwa sababu usitegemee maisha yako kuna mtu atakuja kuamulia siku moja kwamba mimi sasa nataka ni fight kwa ajili yako. Yaani kama sio mzazi wako, hata mzazi wako na point atafikia kwamba bana chukua hapa mtaji, kapambane mwenyewe. Kwa hiyo maisha yako kikawaida ni wewe mwenyewe. Mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe kama wewe. Unapoamka asubuhi ukasema kwamba mimi ni siwezi kwenda kufanya kazi, nilale, basi umelaza maisha yako. Na ukiamka asubuhi ukasema ngoja nikapambane, nikatafute chochote, basi unapambania maisha yako. Maisha yako au hatima ya maisha yako ipo mikononi mwako wewe mwenyewe. Wasi kwamba nyie naye sijui mnakuaga hamna vya kupost. Kwa hiyo hapo ndo kitu cha kukipa trend ya jamani, acheni ufala. Jamani huyu anatukana. Anasema kwamba jamani sio vitu vya kuposti, mambo mengine ni ya kuacha tu, sio vya kuposti. Wasema wewe kama wewe ni mimi kabisa, umewaza nini? Umewaza kama unavyowaza mimi. Hivi umeelewa? Lakini anachokiposti anachokimaanisha Hamisa Mobetto. Wasema anahashuo huyu mdomo kiyoyo. Safari zitaanza tena, kurudi tena kwa mpenzi wake. Inaonekana upwilu tayari umeshamkaba. Kwamba dada ukiona ameanza kufanya mambo kama haya, Basi ujue Upwilu unamkaba na muda si mrefu atarudi tena kwa mpenzi wake ambaye ni Kevin. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tu, inaonekana dada Upwilu umemkaba ko. Upwilu umemkaba kweli kweli. Kwa muda si mrefu tutamuona anarudi anaenda kule kwa mpenzi wake ambako ni China. Kevin anammiss, lakini pia Hamisa hataki kuonekana kama vile naye pia anakuwa anamkumbuka huyu mpenzi wake. Yaani Hamisa anakuwa na kaza tu mpaka pale Kevin atakapokuja kuposti kwenye page yake ya Instagram, basi naye utamuona ndo anachukua ujumbe wa Kevin anakuja anafanya kuliposti. Lakini ukiwalisia anajikuta yeye hamumisi mpenzi wake. Basi kwamba mimi nampenda sana kwa kweli Misa. Misa mimi hata kama wamseme vipi, ni mwanamke ambaye nampenda, mwanamke ambaye namuelewa sana. Nampenda pia sababu ni mpambanaji sana sana tu. Anajitafuta, ameshaanza kujipata sasa hivi. Pesa ipo jamani, tunafanyeje kwa mfano? Yani tunasema kwamba huyu mwamba ambaye amempata Hamisa kajipata kwelikweli, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mzuri kwanza. Sifa ya kwanza Hamisa ni mzuri, alafu pia ni mpambanaji, anajitafuta yeye mwenyewe aweze kujipata. Sio kinyonge na dada watu. Mimi namkubali sana, anajitahidi mno kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa kupata taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wetu wa 2GETHER Online. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.